Fresh.
Bwana fresh ndugu yangu.
Kwema.
Naendaje? Kwema.
Umesikia kiongozi wa Pamba kajitoa kwenye mechi.
Mkuu wa mkoa.
Eh, kajitoa.
Mkuu wa mkoa bwana kajitoa kwenye maandalizi ya Pamba kuelekea mechi dhidi ya Young Africans na kaweka wazi kajitoa kwa sababu yeye ni shabiki wa kulia wa Young Africans. Kwa hiyo ana hoja pia, anatakiwa asikilizwe kwamba kajitoa kwa sababu ni mwanachama shabiki wa Young Africans, labda uwepo wake ndani ya management ya Pamba alikuwa anahisi pengine angefanya hujuma, kajiweka pembeni, japo inafikirisha kwamba yule ndo mwezeshaji wa masuala ya bonus na vitu vingine. Akikaa kando yeye, maana yake sasa nani anayetoa ule uwezeshaji? Nani ambaye atasupport kwa 100%? Hapo ndiko ambako tunaweza tukawa tunakaa tofauti na yeye, akiamini kwamba amekaa kando ili kuisaidia Pamba ishinde, kumbe amekaa kando ili kuisaidia Young Africans iweze kushinda.
Na watu wakawa wanajiuliza kwa nini kwenye mechi ya Simba Sport Club alionekana kukaza sana.
Yes, alionekana kukaza kwa sababu maelezo anajieleza, kwa sababu ni mlezi wa Pamba Jiji, ndio maana akawa anakaza kwa sababu Pamba alikuwa anacheza na Simba. Lakini vile vile ukichimbua sana unamkuta ni Young Africans, na yoyote shabiki wa Young Africans hata kama awe na timu 100 ila na Young Africans ataithamini Young Africans kwanza kabla ya timu nyingine hizo. Ndio maana kuna kiongozi mmoja huwa tunasadiki timu yake ikija kucheza na Young Africans hata hatua ya inataka kushuka daraja, alafu Young Africans anataka ubingwa. Yule bwana inawezekana akawa yuko tayari Young Africans awe bingwa, ile ile timu ishuke daraja akiamini itapanda tu hata msimu ujao na itarudi kwenye ligi. Kwa hiyo ni watu wamekula mioyo ya Young Africans. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa Young Africans na umekunywa maji ya bendera ya Young Africans ni ngumu sana kumtoa. Shabiki wa Young Africans unaweza kumfananisha na yule mtu ambaye anaamini kwenye kuabudu kupitia kanisa la watumishi wa Mungu wa kisasa. Yaani ukimwambia bwana mimi naenda kwa mtumishi fulani hivi ministry pale, ukiombewa mapepo yanaondoka unapata pesa, yule mtu hata umwambie wale watu sio watu sahihi kwa sasa, hawezi kukuelewa, mtapigana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio mashabiki wa Young Africans katika hii nchi ya Tanzania ama East Africa, ukifika hata Kenya, Uganda, Burundi na sehemu nyingine, shabiki wa Yanga ndio ambao ni shabiki wa kweli wa timu kuliko timu zozote ambazo unaziona.
Shabiki wa Yanga
Ndo mashabiki wa kweli, ndo maana hata kwenye vitu vingi vya kijinga wao wanavikumbatia, wanataka kuviona ni vya maana. Kwa hao ni vigumu kuwabadilisha. Sijui walinyweshwa nini na Young Africans wenyewe, lakini tunapata changamoto sana kuwapa elimu mashabiki wa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans waambie lolote baya kuhusu timu yao. Wenyewe ukiwaambia hii bwana ni uchafu, kinyesi, wenyewe wakwambia sio kinyesi, hii ni asali. Wao ni watu fulani hivi, ni vigumu kuishi nao, lakini mwisho wa siku inabidi tukubaliane kwa sababu tumekubali kuwa kwenye harakati ya kurekebisha soka letu likae kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo tuko radhi kupambana nao mpaka watakapokaa kwenye mfumo wakaelewa kwamba hii Yanga kuna wakati inafanya vitu si vizuri, inatakiwa ibadilike, sio tu kuitetea kila wakati.
Na watu upande wa pili wakaenda mbali sana juu ya mchezo ambao Pamba alicheza na Simba Sport Club pale Mwanza, akasema zile milioni 50 zilitoka upande wa pili huku. Sasa hivi alihojiwa na waandishi wa habari akasema kuwa bado hajaweka bonus ile, kuna bonus ya kawaida ile ile milioni 15.
Of course kasema hivyo, lakini mimi ni unajua mimi ni mzaliwa wa Mwanza, yani kanda ya ziwa ile Wasukuma. Kwa hiyo ndo timu yetu. Ujue Pamba ndo timu ya Wasukuma ile. Kwa hiyo ndo maana utaona hata sasa hivi Moses William, afisa habari wa Pamba Jiji, ana kauli yake amekuja nayo na kuambia Wakoto Sanga. Yaani Wakoto Sanga maana yake ni kwamba watatukuta. Kwa hiyo wakishatukuta tutaruka nao. Ndo kauli ya Pamba Jiji, Wakoto Sanga. Yaani watatukuta. Kwa hiyo Pamba ni kumbatio la Wasukuma wote. Kwa hiyo hatutafurahi Wasukuma kama kabila ambalo linatajwa ni moja ya makabila yaliyo jadidi kabisa. Yani hata wasichana wa sasa wa Kitanzania, ukisikia tu msichana anajisifu mbele za watu ujue ana date na Msukuma. Sasa tutokubali Wasukuma tupoteze hii mechi dhidi ya Young Africans kizembe tu, tupoteze baada ya kufungwa kihaki ndani ya dakika 90.
Makaratasi
Wasukuma kwa pamoja tumeungana. Pamba haitofungwa kienyeji kwamba eti kisa Yanga kisa Simba. Wasukuma kwa pamoja tumekubaliana, na hili tunaliona, tunataka tusalitiwe kupitia Yanga, kupitia mechi ya Young Africans. Ndio maana Wasukuma tumenyanyuka kunyoosha mkono kuamini kwamba Pamba ina kikosi ambacho hakiwezi kufungwa goli 3 na Yanga, hakiwezi kufungwa goli 5 kama Mashujaa.
Yanga hii haiwezi kumfunga Pamba hata goli 2 bila. Yaani tunajua kabisa namna ya kikosi kilivyo, tunachosubiri labda ndio kusema ule mpira unadunda. Kwa kama mpira unadunda tukubali kwamba ipo siku kumbe Yanga hata Manchester City akija anaweza akafungwa 5. Si mpira unadunda? Kama inawezekana hivyo basi tukubali hata Pamba anaweza akafungwa 4 5 kama ambavyo tumeona kwa timu nyingine zinafungwa. Lakini on paper kiuhalisia Pamba na timu nzuri hawezi kufungwa na Young Africans goli nyingi. Amefungwa sana 1 2 1, lakini na mpira tutauona, sio mpira wa maigizo kama ule wa KMC.
Pengine Farasi, nipe kwanza hela yangu. Ulisema Prince Mpumelelo Dube hawezi kufikisha goli 10. Sasa hivi ana goli 10, ana assist 7.
Nilikuahidi hela pia kwenye mechi ambayo Young Africans alikuwa anacheza na Dhan na Fountain kama si Tanzania Prisons, Ken Gold akashinda goli, nikakwambia akishindwa kufikisha goli 5 Yanga njoo uchukue 500,000. Haukuja hata kuniuliza. Sasa hili la Dube wewe umelivalia njuga, kitu ambacho hatukukubaliana ni kiasi gani. Mimi nilikuwa nafanya vile na hili Watanzania walielewe. Nilitumia wakati fulani hadi maandiko ya Biblia kwamba kwenye Biblia tunafundishwa sisi ambao tuna imani na Biblia kwamba kuna wengine wataokolewa kwa njia ya moto, alafu kuna wengine wataokolewa kawaida. Ndio hata kwenye uhalisia tu kuna watu ambao wameokoka, walokole hawa wameokoka baada ya kupigwa na matukio makubwa akaokoka, lakini kuna wengine wameokoka tu from nowhere, akaokoka kaenda vizuri bila shida. Ndio Dube. Dube nilimuona kabisa kwa jicho langu la kiroho, kwa kumpetipeti hivi atafika tu, atafika, asingefika. Nikasema unakaaje? Na uzuri ni kwamba Dube naye ana imani kama ya kwangu, ni mtu ambaye ana imani sana ya dini, ndio maana hata yeye hana shida. Mimi nawasiliana hadi na mke wake Dube. Yes, aliamini namchukia Dube, lakini nilipompa ushuhuda ya kwamba shemeji, tunafanya hiki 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 kwa lengo hili hili hili, akasema ah, kumbe wao safi, akabariki Mzimbabwe yule fresh. Kwa hiyo ni ajabu kuona mashabiki wa Yanga, ndio ile nasema mashabiki wa Yanga hata uambie nini, hii ni asali, wenyewe watasema hii ni, yani wao wana imani zao. Kwa hiyo imani yangu ilikuwa ni kumsaidia Dube afikishe goli 10 na naona anafikisha hata 15 zinawezekana anafika. Zinaongezeka, anafika kwa sababu lengo langu lilikuwa afike 10. Alafu kuanzia 11 kwenda pale ilikuwa ni mtelezo tu. Kwa hiyo inawezekana ni swala la kusubiri tuweze kuona inakuwaje, lakini nimefurahi kuona Dube amefikisha goli 10.
Pengine tuje upande wa pili. Muhindi ameonyesha nia kukimbia mara baada ya kutamatika kwa msimu. Mdhamini mkuu wa Simba Sport Club Mbet.
Mashabiki wa Simba nikawaona wamesema afadhali kwa sababu ya nembo lao kubwa. Yaani wakafikia hatua wanaanza kusema ile nembo ya ile kampuni ilikuwa inakaa hapa eti kubwa inaharibu jezi. Ni kukosa fikra kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Hawa wadhamini, haya makampuni ambayo yanaweka fedha, sio kila timu inaweza kupata baraka kama hizo. Kuna timu kubwa kama Gor Mahia hazina wadhamini wengi kama Simba, kama Young Africans. Kwa hiyo kunapopata wadhamini kama hawa wakumbatie, lakini mimi naamini hadi anaondoka, siamini kama amepata hasara. Ila ninachoamini ni kwamba kuna makubaliano yao binafsi, huenda Simba wamejipambanua, wamepata dili lenye hela zaidi, ndio maana wamekubali kiwepesi. Lakini kirahisi rahisi sitaki kuamini kama Simba na mdhamini wake mkuu anaachana eti kwa shida kwa nani, kwamba hakuna mmoja aliyenufaika. Hapana, isipokuwa Simba labda amelenga pakubwa zaidi, ndio maana anakwenda, au mdhamini wake mkuu naye pia ameona Simba wanalegalega akaamua labda aende hata Mamelodi, hatuwezi jua, Mamelodi labda Kaizer Chiefs labda Al Ahly, lolote tusubiri kuona pindi ambako mkataba wao ukitamatika ndiko ambako tutaona nani kaula, nani ambaye kalamba galasa.
Kwa jicho la nyama Mbet hajafaidika na Simba Sport Club.
Kwa jicho la nyama kukaa tu kanufaika kwa asilimia kubwa, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kila mmoja kuifahamu hiyo kampuni, lakini imefahamika zaidi baada ya kuwa inavaliwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo imepata marriage ya kutosha na hata Simba wamenufaika kupitia pesa ambazo wamezipata. Kwa kila mmoja kanufaika. Isipokuwa ni kama vile ndoa, mnavyooana wewe na mke wako, mnakubaliana kabisa mnapendana, mnakubaliana mtafika sehemu fulani, lakini mwisho wa siku mnakuja kugundua kumbe huyu haendi huku, mimi naenda huku, mnaachana kwa amani. Kwa hiyo ni hiyo ni maisha ya kila siku, lakini kila mmoja kanufaika kwa mwenzake.
Asilimia zako kwa Simba kuchukua ubingwa zimeshuka Farasi.
Kabisa. Zimeshuka na wananisaliti pakubwa. Hofu yangu sasa naitazama mechi ya derby match. Ile machi 8 wengi wanasema ile mechi haiamui bingwa. Mimi acha nisimame peke yangu au na wachache ambao wanaamini. Mimi naamini yoyote anaenda kupigwa dabi hachukui ubingwa. Kutokana na alama zilivyo na kutokana na ushindani ulivyo, siamini atakayepigwa Machi 8 ana nafasi ya kuwa bingwa. Mimi naamini kabisa ubingwa anaenda kuupoteza. Na mechi hiyo ndio inaonitoa imani ya mimi Simba kuwa bingwa msimu huu. Simba mwanzoni mwa msimu, my brother, alikuwa ametengenezewa mazingira yote ya kuwa bingwa.
Labda tuliweke wazi hili.
Mazingira ndani na nje ya uwanja.
Mara kadha nimekuwa nasema Simba bingwa, lakini watu hawaelewi. Nilikuwa nasema Simba bingwa msimu huu kwa sababu mazingira mengi ambayo alifeli misimu mitatu aliyoichukua Young Africans alirekebisha. Yaani Simba alikuwa na mazingira kwa bingwa kabla hata mechi ya kwanza kucheza, kuanzia ratiba yake na mbeba, ratiba ya Simba ya ligi kuu na ratiba ya Young Africans. Ratiba ya Young Africans ni ngumu. Timu ni zile zile, lakini mizunguko, sijui kaenda wapi, katoka wapi, kaja wapi, kamalizia wapi mechi zake. Young Africans alikuwa na mtihani mgumu kuliko Simba. Simba alitengenezewa ratiba fulani hivi ambayo ilikuwa inamfavor kuwa bingwa, lakini akawa kashajiamini kutokana na Mo Dewji kurudi, akasajili vizuri, kikatushawishi kwamba anaweza kuwa bingwa kwa sababu ana wachezaji wenye kiu ya kuwa bingwa na kocha ambaye ana kiu kuwa bingwa. Lakini kwa dakika zinavyozidi kusogea, dakika za 90 ligi kuisha, inaonekana kama Simba ubingwa hawakuwa tayari kuwa.
Pumzi inakata.
Pumzi inakata. Inasikitisha kuamini hadi mechi ya Fountain Gate walishindwa kupata matokeo, wakati ukichimbua vizuri Fountain ina unyama. Lakini Ina unyama, lakini walishindwa kupata point.
Ina unyama?
Yani kama walidharau kwamba hawa ni ndugu zetu, labda wadogo zetu, labda kuna watu fulani tunajuana nao watarahisisha mechi, kumbe watu hawako hivyo. Ndio maana Yanga hata mechi ya Ken Gold anawekea ubani, ila Simba anashindwa. Kuna baadhi ya mechi anajichukulia poa, watu tutawamudu.
Ubani hatumii, kwa hiyo
ubani haweki, lakini Young Africans anaweka ubani kaka, tu ambiwe Yanga anaenda kucheza na Sisimizi United kesho. Young Africans anaweka ubani dhidi ya Sisimizi na anashinda goli nyingi. Simba mwambie kesho unaenda kucheza na yale makaratasi yamekusanywa pale kwenye dampo, mnaenda kucheza nao, watachukulia hizi, hawaweki ubani, watafanya mazoezi kawaida. Hapo ndiko ambako bingwa ubingwa utaondoka Simba utaelekea Yanga, kwa sababu Simba hayuko serious na kutafuta ubingwa. Hata kocha kumbe Fadlu bwana bado hajakomaa kuwa kocha mkuu wa timu kubwa kama Simba. Game imesha kukamata ya Azam.
Imekupalia.
Imekupalia, unaongoza 2-1, bado anataka ushambulie na wewe utafute goli la tatu. Uongo. Goli hadi dakika ya 70 wachezaji wanaonekana kabisa baadhi wamechoka, hawako mchezoni. Unaendelea kukunja mikono, unategemea labda wataamka usingizini. Game na dakika zinazidi kwenda 2-2, game imeisha, watu wanaanza kutafutana mchawi nani, nzi kageuka kuwa nani yule Singida Tabora United wanaita na nyuki. Nyuki na kabla ya mechi ilikuwa inaonekana ile kauli ya Ahmed Ally ya wao ni nyuki na Azam ni za Ahmed Ally kwenye kukusanya point baada ya kutoa ile kauli. Lakini jibu la Zaka za kazi na kilichojitokea uwanjani, Azam ameshinda kuanzia kwenye maneno hadi kwenye matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hawako serious kwenye kutafuta ubingwa, kitu ambacho sisi tulikuwa tunaona na nafasi kubwa kuwa bingwa msimu huu. Akizubaa mechi yake dhidi ya Young Africans 5-6 inawezekana kwa aina alivyocheza na Azam FC. Unacheza Shomari Kapombe, Zimbwe wanapanda panda tu kama unacheza na Ken Gold rafiki yangu, wakati unajua kabisa kuna Nado, kuna Zidane yupo, mtoto anakimbia zaidi ya kiberenge walichokitambulisha wao, watu wanaanza kushangaa shanga. Kwa hiyo yote atatokea, lakini mechi ya Simba na Yanga kuna aibu kubwa sana kwa Simba. Ichukue hiyo.
Okay, shukrani.
Asante sana.